وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك.
Anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Nasikia Qur'an nasema Mwenyezi Mungu anakupa, yani utazaa mtoto bila ya mume, na hiyo sio kitu inamshinda Mungu. Amemtoa Adam kwa mchanga, ashindwe kumuumba mtoto kwa tumbo ya Mariamu? Mungu anaumba vile anataka na Mungu anaumba vile apendavyo. Amtoe Hawa kutokana na unyama wa Adam, ashindwe kuumba mtoto ndani ya tumbo ya mwanamke? Hata ingawa Mungu mwenye nyinyi mnahubiriwa ni Mungu ana sifa za binadamu. Mungu mara mtoto, mara ni Bwana, sijui hana bibi, mara sijui mama mwana wa Mungu, sijui Mungu, sijui Maria mama wa Mungu, sijui Nyamoya toka huko. PhD hapana dini, twende.
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kumwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Eh, ndio. Eh, ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Ehe, mpe.
Maana
Unaona Qur'an vile inamzungumzia Yesu, Nabii Isa mwana wa Mariamu.
Eh,
Hakuna mtu anamjua Yesu isipokuwa Muislamu. Mpaka uwe Muislamu ndio umjue Yesu alikuwa ni nani. Ndio nakuta Mathayo, hebu mpe huyo. Hebu rudia Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1.
Eh.
Inasema mwalimu,
Yesu mnafuata ni Yesu picha, mnaletewa picha ya mzungu Nyamoya. Alikufa juu ya dhambi zetu. Haleluya, Bwana asifiwe. Unakuta siku ya kiyama dhambi ziko pale pale, hakuna kitu ulibebewa na mtu, ndio utaanza kusaga meno. Soma.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Eh. Eh. Hebu mpe.
Maana
Nyamoya.
yes.
Huyo ni Mathayo 1:1 inasema Yesu ni mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim.
Wa Ibrahimu.
Huyo ni Mathayo. Naye Marko anasemaje 1:1?
Marko 1:1 nasema mwalimu, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Eh. Eh. Mpe.
Maana
Sasa Yesu ni mwana wa Daudi ama ni mwana wa Ibrahimu ama ni mwana wa Mungu? Hebu nikuongezee Yesu mwingine 3:15 Matendo. Hebu sikiza Yesu mwingine hapo.
3:15 Matendo.
Hakuna Mkristo anafuata Yesu. Nyinyi mnaambua tu, mnadanganywa. Mliletewa picha ya mzungu. Hata huyo ndiye Yesu. Mungu ni mzungu. Hebu mpe maiki kitambo ufungue. Nyamoya. Wakati wa Yesu kuna kamera? Kulikuwa na iPhone, simu za kamera.
Ah, kukwa.
Na picha mlitoa wapi? Uniambie kama ilikuwa sio story za jaba, mlitoa wapi picha ya Yesu? Kamera hakuna, simu za nini hakuna, za touch. Mlitoa wapi picha ya Yesu? Na mnacholewa, amewekelewa nini kwa kichwa, ako na kanaitwaje aka wanawake watoto wanafungwa siku hizi pampers. Ako na ka pampers hapa hivi. Unacholewa na unaamini. Haya, mpe asome 3:15.
Inasema mwalimu, mkamuue yule mkuu wa uzima.
Eh. 16.
16 inasema mwalimu, na kwa imani katika jina lake.
Eh. Matendo ngapi unasoma?
Matendo ya Mitume 3:13,
Nimesema 13. 13:6.
13:6.
Eh.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Mpe.
Ana
Hapo kuna mwingine anaitwa Barinani
Yesu
ambaye alikuwa ni mcha.
alikuwa ni mchawi.
Usisoma hayo maandiko Nyamoya. Ama unaendaga tu PhD kwenda kurukaruka, kwenda kucheza. Na Yesu hajasema, Yesu hajacheza, hajawimba wimbo hata huyu akiwa na wanafunzi wake. Yesu kazi yake ilikuwa ni kuhubiria watu vile tunafanya. Na Yesu hakuwa anatembea na wanawake, alikuwa anatembea na ume 12 peke yao. Lakini pata tu hapa kona ukuta wanawake pale juu na mic. Haleluya, Bwana asifiwe, nimeokoka, nimepe. Nani kawapa ruhusa? Nyamoya, uliza swali.
Umejaribu kunielezea na maandiko, najua kuna maandiko inaenda mbele na kata nyuma. Sasa ningependa kukuuliza swali lingine juu nimeelewa hiyo ya wakati ya yaani Yesu vile alikuwa nabii, nimeelewa kiasi.
Alitumwa na Mungu.
Sasa umesema Yesu hakuwa mtoto mwana wa Mungu.
Labda tumuulize yeye.
Sisi binadamu
Eh. Eh.
Ningependa uniambie kama sisi binadamu ni watoto wa nani?
Wewe si ni mtoto wa wazazi wako, na mimi ni mtoto wa wazazi wangu, na kila mtu ni mtoto wa wazazi wake. Mungu kazi yake ni hii.
Mmoja.
Mungu hana watoto, Mungu si baba na wala Mungu hana familia, Mungu si kiumbe. Nyamwea, Mungu si kiumbe. Viumbe za Mungu ndio wanazaa. Kazi ya Mungu ni gani? Mpa huyo 19:4 Mathayo. Hiyo ndio kazi ya Mungu.
19:4 Mathayo.
Wewe unawezaje kuwa ni mtoto wa Mungu na huna hata shilingi? Awape Wasomali wajenge maorofa isili wewe akunyime mtoto wake. Uone kuna maajabu. Hebu soma.
Akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke?
Yeye aliyeumba mwanzo Mpe.
Ana
Mungu kazi yake ni gani?
Kuumba.
Basi yeye ni muumbaji. Viumbe ndio wanazaa waongezeke. Mambo ya kusema Mungu ati sisi ni watoto wa Mungu wenye moya.
Yes.
Kwani huyu Mungu akataka tungekuwa watoto wake kweli? Eh? Mimi naye hatuna hata shilingi, sio? Lakini Wasomali wana mamilioni. Huoni atakuwa na wanajenga maorofa. Mliletewa Mungu, mliletewa sifa, mliletewa picha ya mzungu, mkaambiwa ati huyu ndiye Yesu, mfuate. Wao alikufa juu ya dhambi zenu. Hebu Nyamweya, sasa hiyo ukienda uchukue mwanamke uzini naye apate mimba, azae mtoto wa zinaa, ni wewe unaandikiwa ama ni Yesu?
Ni mimi.
Yesu alifundisha katika Mathayo 6:9, mkiomba ombeni Mungu tusamehe madhambi zetu. Hii mambo Yesu alisulubiwa dhambi za watu ni mstori za jaba hizo zimeandikwa kwa Biblia. Na ukitaka hapa hii tunaijadili moja kwa moja baada ya nyingine. Unaona sasa? Na ndio nikasema kusema mtu ni Mkristo maana yake mfuasi wa mti wa mafuta. Kristo maana yake mti wa mafuta, anointed one. Mkristo mfuasi wa mti wa mafuta, dini hamna. Ndio mtahangaika mpaka muwe Waislamu. Ndio mtajua ukweli wa dini ya Mungu. Hebu Nyamweya, hapa kuna itwaje hapa?
Lungalunga.
Kuna misikiti mingapi hapa?
Moja.
Na makanisa?
Mingi.
Sasa Yesu ataingia gani? Na zinge ziko kwa kona, hata hajui kama iko hapo. International Interdenominational Church of Jesus Christ is na kwenye mwenye nanili hapo ni Muria kutoka Shamakhokho. Unapiga hivi unakutana ya Mkikuyu. Eh? Mokorino. Nyamweya, Uislamu ndio dini ya watu wote. Wewe Mungu amekuumba ni Muislamu. Mpe huyo ndio nimwaga maiki 30 30 Qur'ani. Sikiza sasa tuanze mafundisho.
30.
Ndio wazungu wakakuletea dini ambayo kwamba si ya Mungu na wakakulazimisha kuongea Kizungu. Hebu mpe maiki kabla ufungue kitabu, ufungue sura ya Roma. Nyamweya.
Yes.
Sijui umesoma miaka gani katika shule? Juu mimi nakumbuka tukisoma primary, ukiongea lugha yako ya nyumbani ni hatia mpaka uongee nini?
Kiswahili.
Ah.
Kiingereza.
Unajua kuna tofauti ya Kiingereza na Kizungu. Shuleni ukiongea lugha yako ya Kikisii umefanya makosa mpaka uongee Kizungu.
Kizungu.
Ama hiyo haikuwa?
Ilikuwa.
Kwa nini unalazimishwa kuongea lugha si yako? Waka brainwash watu, wakaleta picha, kuna Mungu mzungu, malaika wazungu na Yesu mzungu na shetani mweusi. Ushaona picha kama hiyo?
Yes.
Na mkafuata, wakati hakuna mtume wa Mungu alikuwa mzungu. Biblia imetoka Ulaya na wazungu wakija huku juzi 18th century ndio wanakuja kudanganya watu huku, wakaja na mambo yao. Hakuna mtume wa Mungu alikuwa mzungu. 30 30 Qurani.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Chukueni vitabu msome, wacheni kuambiwa oh, bila Roho Mtakatifu huwezi ukaelewa Biblia. Pastor anakudanganya, ukisoma Biblia utachanuka. Anataka endelee kukudanganya, umpelekeage tu pesa, sadaka, sadaka, sadaka. Anaenda kunywa chai ya maziwa na kunywa turungi, na Mungu alikuwa amekupa pesa. Biblia inasema sadaka patia maskini, sio kina Uoro na kina Moiro na kina Ng'ang'a wakora hawa wanaibia watu. Soma.
Inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyoumbia watu.
Ndio. Hebu mpe. Inasema uelekeze uso wako katika dini iliyo
Sawa sawa.
Sura Qurani inataja dini, lakini hakuna pahali Biblia inasema dini ya Ukristo, hakuna.
Hiyo mnaongeza nyinyi na kutoka kwa vichwa za watu. Leo mtu anaokoka amekosa kazi, unamkuta kwa gari ya kwenda tao na Biblia anahubiri kitu hajasomea, kitu hajui. Uelekeze uso wako katika dini iliyo ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliumbia wa Maliza.
sawa sawa, watu.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
Mpe. Mungu aliumbia watu nini?
Dini ya Kiislamu.
Mimi nikuulize hivi, ndio tuthibitishe Qur'ani ni kweli. Ikifika usiku si utalala?
Yes.
Usingizi natoka wapi? Mbona usilale hapo sasa? Kuna time itafika utasikia njaa ama utahisi njaa, si ndio?
Yes.
Hiyo ni maumbile ama sio sa maumbile?
Maumbile.
Na kuna time itafika unataka kwenda kukidhi haja. Naona sasa? Sasa wazungu ndio walikuja kucheza racket na unakuta ndio walikuja kuchezea Waafrika. Wakatuletea mambo ya Mungu mzungu na wakaja na Biblia ikaja hapa kama biashara. Ndio unakuta leo hapa Lungalunga msikiti ni makanisa Biashara kuuza neno, kila mtu anauza neno kivyake.
moja, mingi.
Mungu akarudi akasema 20:36 ni bwaga maiki. Sura Nur, sura 24 hadi 36.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Waonekana kwa kusali nyakati tano.
Waonekana kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Mwenyezi Mungu kuna nyumba ameamrisha zitukuzwe ambako wewe Nyamoya anataka kuone ukisali mara tano wapi?
Msikitini.
Hebu mpe. Umesikia vile Qur'an inasema? Uonekana ukisali mara ngapi?
Mara tano.
Wapi?
Msikitini.
Msikitini. Na Yesu alienda wapi?
Alienda kanisa.
Una hilo andiko nirudi Ukristo sasa hiyo ukinipa andiko Yesu alienda kanisa wakati makanisa imeletwa na wazungu 4:16 Luka. Mbona mzuiliaga Yesu mauongo mingi? Makanisa imekuja na wazungu juzi, wakati wa Yesu hakuna hata wazungu. Alafu anasema Yesu alienda kanisa. 4:16 Luka.
Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Ndio.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Nani anaingia kwa sinagogi kama desturi yake?
Yes.
Haya, sinagogi ni nini? Fasta fasta huko nyuma Abdullahi. Mpe ajisomee, Nyamoya ni msomi.
Misikiti wa Wayahudi.
Mpe ajisomee, imeandikwa.
Msikiti wa Wayahudi.
Mpe maiki. Nyakundi. Nyamoya.
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo sinagogi ni nini?
Msikiti.
Na Yesu na Biblia inasema na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi.
Desturi.
Kwa hivyo Yesu desturi yake ilikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo Yesu akirudi ataingia wapi?
Msikitini.
Wewe utamuongoja huko kanisani ya PAG mpaka uzeeke. Kumbe alikuja na akaenda. Tunaelewana? Unasoma kitu lakini Nyamoya.
Nasoma.
Haya, leta swali lingine tukimalizia, naona time nayo ndio. Leta swali lingine. Unajua mtu ambaye kwamba anafundisha alafu anachukua maswali, huo ndio mwalimu mzuri, na sisi tuna uhakika na tunazungumza na vitabu ndio hizo. Sio kuja kurukaruka hapa kwanza kuhubiria mtu mambo ya kichwa. Haleluya! Nilikuwa naenda Mombasa nikakutana na Yesu Mariakani. Na Yesu alikuwa anaenda wapi? Likoni. Hebu leta swali la mwisho.
Kwa ile nilikuwa nayo naona kama nimemalizia hapo.
Sasa na mimi nakuuliza moja tu ama hoja. Ali, somo. Hebu njoo umalizie kuongea na huyu. Ni Mkisii Nyamoya, ndio nimepatia chama cha Jubilee nasimamisha urais. Boss zungumza naye anasema maswali yake imeisha. Unaweza kumuuliza swali moja ama muelekeze twende naye msikitini. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakire mugakori.
Yande.
Naite twende mosque nakio goteba.
Yande nayo rate.
Naite twende mosque nore tiyari.
Ngote.
Ati untebi Nyasaye noyo mwenjera neyemo. Gose. Mzee Muislamu. Wewe Muislamu wewe. Hebu nikusalimie kidogo kaka. Kusalimie tu. Nimekuchagua katika watu wengi. Njoo nisalimie. Njoo tu mzee. Panapowazea paharibiki. Njoo tu. Wanakuita nani? Moses. Musa, jina kubwa hiyo. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Kanisa gani? Moses, kanisa gani?
Jehovah Witness.
Oh, Jehova ame witness nini?
Ah, ni mimi na witness.
Wewe umesema Jehovah Witness. Jehova ana witness nini?
Mimi na witness mambo ya Mungu.
Hebu njoo ukae pale kidogo. Njoo. Njoo Musa. Njoo. In the name of Jesus. Njoo. Si hivyo ndio mnaambiaga watu. Njoo. Musa, wewe Jehova una witness. Hakuna kitu una witness huko. Una witness wanawake wakiwa na miniskirt. Wakiimba kuna mateke leo nyumbani mwa baba. Akirusha teke utaona nini wewe Moses? Acha mchezo rafiki yangu. Huko hakuna kitu, ni sarakasi tu. Kanisani tumekaa. Watu wanaenda kukatiana leo Jumapili church. Mwakakuli. Alafu kuna jamaa moja hapa, ukiona mtu yeyote Waislamu wanamwambia njoo uliza swali lako, anakataa. Alafu Waislamu wakienda anaanza kuonesha yeye anajua. Huyo mtu jua ajui na hataki kujua ajui. Na hakuna kitu anajua. One, two. Tukifunga spika hapa barabarani sisi tuko na hoja. Lakini tukiondoka mtu anaanza kusema, oh hapo Waislamu, oh si ukuje useme hadharani Waislamu hapo mmesoma mbaya. Hebu someni hivi. Lakini bure ni kelele tu. Na huyo mtu muadhari kama corona kwa sababu atakupoteza. Yeye anajifanya anajua lakini yeye hajui ndani yake kwamba hajui. Hatari sana. Rafiki yangu nyani Nyakundi.
Nyamoya.
Nyamoya. Twende msikitini rafiki yangu. Kwa hiari yako si lazima. Mkikufa mnazikwa na masanduku, torch, charger, vest, viatu. Na Biblia hiyo yote hakuna kitu kama hiyo imeandikwa. Mochari mnapelekana. Wakati nyinyi mnatutangazia Yesu kafa kafufuka, wakati alikuwa amezikwa na sanda, sio sanduku. Na sisi Waislamu ndio tunatumia sanda. Najua lazima wewe ukiwa Mkisii ukwame kwa ajili ya shamba. Kwa sababu unajua ukiwa Muislamu unaambiwa hakuna shamba. Na hata ukiwa na eka 100 unazikwa futi 6. Lakini Mungu atakusaidia huko mbele kwa kuwa ulimkiri hadharani. Unasemaje Nyamoya? Kanisa yenu si wanawake wanaimba?
Wanaimba.
Akiwa na siku zake kama ana kama ako nazo si anakujaga. Akikalia benchi moja na Nyamoya, hiyo benchi inakuwa najisi. Dada, una swali? Usiogope, kama una swali kuuliza Waislamu uulize. Swali lolote dada, njoo uulize. Musa, unasemaje? Njoo. Njoo Musa, huyo ibilisi asikusumbue, njoo. Huyo mwenye anakufanya una sita sita. Hebu msikilize 2:12 Ufunuo, huyo ibilisi anakuvutavuta hapo. Wewe una Yesu. Unaenda Jehovah Witness, Yesu hajaenda Jehovah Witness. Unaenda kuwitness nini? 2:12.
Inasema maneno kwa malaika na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Sikiliza ibilisi anayekuvuta. Ehe. Huyo ni malaika ako juu ya kanisa anaandika nini? Twende.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Safi. Maliza. Safi. Kanisani ndio kuna kiti cha enzi cha shetani. Ndio maana kila leo Jumapili, pepo toka, pepo achilia viti, iende wapi? Na iko kwake. Ndio msikitini wewe sikia pepo toka, hakuna. Huko kanisani ndio kuna kiti cha enzi cha shetani, tena pale mbele. Ndio maana mchungaji kukiharibika mkono kwa mfuko kila saa. Ndio Jaja Jane amemchemsha, anamwambia Roho wa Mungu ameniteremkia, tuonane after kanisa. Mapasta kazi yao ni kupea wabibi za watu mimba. Na kama bibi yako ni pale mbele kwaya, hatari. Nenda kapime watoto wako kutoka leo. Unitafute kama ni wako wote. Wewe unacheza. John, unasemaje?
Unasemaje rafiki yangu Musa?
Ulikuwa Mkristo ama?
Ndio. Nataka nikupe ile mic ndio tuelewane. Wala usiwe na wasiwasi. Njoo Musa. Si nimekwambia kuna ibilisi anakushawishi. Hebu njoo. Huyo ibilisi muache Musa. Ah, huyo hebu mpe mic huyo. Hebu keti hapo mzee wangu.
Anayo mwalimu.
Chukua mic hiyo. Si nimekwambia ibilisi, si umeona ameacha kukushawishi juu nimemuona. Aha, ati unasema mimi nilikuwa kanisani, ni kweli.
Ulikuwa Mkristo?
Tumia maiki.
Ulikuwa Mkristo?
Ndio.
Ni nini ilifanya uachane na Yesu?
Sikuacha Yesu. Yesu kanitoa kanisani kanipeleka msikitini.
Kwa nini?
Mpe huyu. 19:10 Ufunuo. Fanya haraka.
Ufunuo Yohana 19:10.
Kwa nini?
Nasema mwalimu, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Ndio. Ehe. Safi. Ndio.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Safi. Ushuhuda. Kama mimi wakati nilijua sina ushuhuda wa Yesu nikiwa kanisani. Maliza.
Msujudie Mungu.
Mpe Musa. Musa, Biblia inasema kama uko na ushuhuda wa Yesu ufanye nini?
Eh?
Ufanye nini? Musa, ufanye nini?
Eh?
Umsujudie nani?
Mungu.
Wewe unasujudu
Eh.
vipi? Kwa sababu kusujudu ni tendo. Wewe unasujudu ama hujui maana ya kusujudu?
Ni kufanya nini?
Mimi sijui, Biblia inajua. Fanya haraka. Nyakati wa pili 7:3. Wachana, fanya haraka. Nyakati wa pili 7:3 ama Kutoka 34:8. Fanya haraka.
Kutoka
Fanya haraka tumalize.
34:8 Inasema mwalimu, Musa akafanya karaka,
Ndio. Ehe. Angalia Musa, Musa jina yako akafanya karaka, yani akarukuu namna hii.
akainamisha kichwa chake cha hata nchi,
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Mpe.
Anayo
Kumbe kusujudu Musa ni kupeleka kichwa mpaka wapi? Musa, kupeleka kichwa mpaka wapi?
Eh. Chini.
Ndio kufanyeje?
Kujisudu.
Kusujudu. Wewe unafanya hivyo?
Ah ah.
Kwa hivyo una ushuhuda wa nani?
Eh?
Sijakuita. Kwa hivyo una ushuhuda wa nani?
Lakini
Ukisema lakini umeelewa kwamba nilitoka kanisani kwa sababu watu hawapeleki kichwa chini na Yesu anasema tupeleke kichwa chini.
mahali
Nikaona hatuwezi kanisani kwa sababu tunaingia na viatu kwa kitanda tunatoa. Kuna viti utagongwa utatobolewa kichwa na msumari.
lakini Yesu si aliomba.
Aliomba vipi Yesu?
Hebu wenda hapo mahali Yesu alienda kuomba.
Hebu msope 26:39 Mathayo.
26:39 Mathayo.
Ndio.
Anaomba maandiko 26 na kenda.
Twende. 39.
Inasema mwalimu, 39 inasema akaendelea mbele kidogo,
Ndio. Yesu Musa akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Angalia hapa wewe Musa. Yesu akaanguka kifurifuri.
akaomba akisema, anayo.
Maiki. Yesu akiomba anapeleka kichwa wapi?
Chini.
Yeah. Lakini wewe unaimba nyimbo. Uko tayari kupeleka kichwa chini kama Yesu? Uko tayari Musa kupeleka kichwa chini kama Yesu?
Nitakuwa nikiomba hivyo.
Aha.
Lakini
Mimi nikipita nikuona ukiomba hivyo nitajua Musa ushakuwa nani?
si nitakuwa nikiombea kwa nyumba, hautakuwa ukiniona.
Hakuna. Bibi yako akikuona ukifanya hivyo atakuuliza swali gani?
Ah ah,
Si kuwa mkweli.
eh,
Wakristo na Waislamu nani wanafanya hivyo?
ni Waislamu.
Sasa bibi yako akikuona umeanza kufanya hivyo kama Waislamu atajua Musa amekuwa nani.
Nitamwambia nimesoma Biblia.
Si utamwambia, atajua umekuwa nani.
Muislamu.
Safi. Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Lakini
Lakini ndio imefanya kanisa mingi imefunguliwa.
We,
Ndio.
nikuulize huyo hiyo nini?
Eh, Nini?
Hii Korani yenu.
Ehe, sio yetu. Qur'ani ni huda linasi. Hata kwako unapewa Qur'ani ukitaka.
We, iliandikwa na nani?
Iliandikwa na nani?
Eh.
Kwa makaratasi ama kwa uteremsho? Musa, unauliza kwa makaratasi ama kwa uteremsho? Kwa sababu Qur'ani kwanza imeandikwa ikateremshwa tena ikaandikwa.
Iliteremshiwa nani?
Iliteremshiwa na nani aliteremsha?
Nani?
81:19. Fanya haraka.
80 ama 81?
81:19.
80
Na moja.
Ni 80:11 mwalimu.
81:19.
81:19.
Ndio.
Inasema mwalimu.
Ehe.
Kwa hakika hii Qur'ani
Safi. Sikiliza hiyo Musa, imetajwa hii Qur'ani
ni kauli aliyokuja nayo mjumbe mtukufu Jibrili,
yaani ni malaika Gabrieli ndiye alikuja na huo ufunuo wa Qur'ani. Aha.
Mwenye nguvu, mwenye cheo cha heshima kwa Mwenyezi Mungu.
Safi. Safi. Mpe.
Anayo.
Huyo ndiye alileta, kaletea Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaenda kuswali, uko tayari tukaswali?
Muhammad alikuwa nani?
Mtume wa Mungu. Hebu tuongee kidogo. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.